Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini.
Haleluya. Haleluya tena. Tunaambiwa tuchague leo. Ndugu yangu, unachagua nani? Ni kweli sote tunarisi maisha ya milele. Sisi wote hapa, mimi na wewe, kila mtu anarisi maisha ya milele. Sasa chagua maisha yako ya milele itakuwa pamoja na Kristo, wala maisha yako ya milele itakuwa katika ziwa la kusaga moto milele na milele. Bwana asifiwe. Basi tunaenda ku kipindi kingine cha sadaka, na yule ambaye hajapita kuona mwili atakuwa anapita na sadaka zetu zitakuwa zinapita. Nafikiri kama unajua huyaona, uko na haja ya kuona mwili wa marehemu, utapita hapa. Mama mmoja mwenyewe anaweza kuwa tayari atuongoze kwa wimbo wa wokovu wa 144, mwenye kuwa na sauti nzuri kuliko yangu. 144, nyimbo za wokovu.
Ndani ya kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7. Karibu, tuko na msomaji wa kanisa na atatusomea kwa uzuri sana. Karibu baba.
Kitabu cha Mwanzo, tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura
Ya 2 mstari wa 7.
ya 2 mstari wa 7 inasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen.
Hapo hapo shuka, uende kuruka mpaka 15.
Nasoma 15. 15 inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Amen.
Amen. Basi tukimbie ndani ya kitabu cha Waefeso, tutasoma hii mara moja tu, hatutarudia tena. Waefeso 2 ile 8 mpaka 10.
Waefeso 2, kitabu cha Waefeso,
2:8 mpaka 10.
2 2:8 mpaka 10 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tuna 10 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyoyatengeneza ili tuenende nayo.
Soma 10.
Amen.
Amen. Haleluya. Acha nianzie hapo hapo ambapo neno limeishia, ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Kusiwe mtu ajipige kifua ya kwamba nimefanya vile ama hivi ndio maana nimeokoka. Tumeokolewa kwa neema, na hiyo neema ina kusudi. Mstari wa 10 umemaliza ya kwamba kusudi ya neema inaturudisha kutenda matendo mema ambayo Mungu aliitengeneza kabla misingi ya ulimwengu haijakuweko. Piga makofi ya Adonai. Nini napenda kusema siku ya leo? Tumeanza ndani ya kitabu cha Mwanzo, ndio tunasema chimbuko ya Biblia, kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake, na ukijua mwanzo wa jambo mwisho hautakushinda. Ndio maana tumerudia ndani ya kitabu cha Mwanzo tupate neno tutasema pale. Tunasema siku ya leo ya kwamba kusudi ya Mungu kuumba mwanadamu. Kusudi ya Mungu kuumba mwanadamu. Mungu aliamua kwa fikra zake mwenyewe, akaamua ya kwamba nitamuumba mwanadamu, na kazi ya mwanadamu itakuwa nini? Atamiliki ulimwengu chini ya himaya yangu. Biblia inasema ule mstari wa 15 kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya kwamba Mungu mwenyewe akachukua yule mwanadamu akamweka ndani ya shamba la Edeni. Kwa nini? Sio kuzurura tu. Akasema nimekupa shamba la Edeni ulitunze na ulilime. Pigia neno la Bwana makofi. Yule aliyewekwa ndani ya shamba la Edeni, kila mmoja wetu iko na DNA yake. Tuko ndani ya damu ya yule mtu wa kwanza. Mungu alimuumba kwa kusudi. Biblia inasema alichukua udongo akaufanya kuwa kiumbe ambacho hakitikisiki kabisa. Mstari wa 7 unasema akaamua kwamba hiki kitu acha nikipulizie pumzi ya uhai, na baada ya hiyo pumzi kile kitu kikaanza kutingizika, kikakuwa kiumbe hai ambao kinaitwa mwanadamu. Kwa hiyo mimi na wewe siku ya leo tuko roho ambayo inaishi ndani ya mwili. Haleluya, haleluya. Na hii roho ambayo iko ndani ya mwili imekuja kwa kusudi moja tu, kutimiza ahadi ya Mungu, kutimiza mpango wa Mungu ambao Mungu aliupanga kabla hatuja kuweko duniani. Mpango wa Mungu ni nini? Biblia imesema wazi, ni kutenda matendo mema. Mpango wa Mungu ni nini?
Ni kutenda matendo mema, ni kuwakilisha Mungu. Usitranslate, utachelewa, muda hakuna. Ni kuwakilisha Mungu kwenye ulimwengu unaoonekana, kwa sababu Mungu ni roho. Akaamua kuazima tumbo ya Maria, akaweka kiumbe ndani ya ile tumbo, akasema ya kwamba nimekutuma duniani, kuna watu wangu ambao nimewaumba kwa kusudi wakae pamoja na mimi, kwa kusudi wakae ndani ya Edeni, watunze Edeni, walime Edeni. Wakalipotea. Sasa nakutuma wewe Yesu, uende ukawaambie ya kwamba nafasi bado iko mbinguni, nafasi bado iko mbinguni. Tumesamehewa. Neema alipokuja akasema ya kwamba mtu wa kwanza ambaye ni Adamu amepotea. Sasa mimi nimekuja kuwarudisha ndani ya shamba la Edeni ambao baba yenu Adamu alifukuzwa hapo awali. Kwa hiyo mimi ndiyo njia, yoyote atakaye nifuata nitamuelekeza mahali ambapo kuna kusudi la Mungu. Kama tumeambatana na Yesu ni kwa sababu Adamu alipofukuzwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka upanga, akaweka makerubi na maserafi wakae pale, upanga ambao unawaka kwa moto ngambo mbili, ili yule Adamu asirudie pale Edeni, kwa sababu kulikuwa mti ambao ulikuwa umebakia pale, ni mti wa uzima. Biblia imesema wazi ya kwamba Mungu amewafukuza ili wasikule ule mti wa uzima, na mti huo wa uzima alikuwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio maana tukasema ya kwamba mbele ya kukula huu mti wa uzima, jambo la kwanza ni kutubu dhambi zako, kwa sababu ukiukula huu mti na hujatubu dhambi, hautasamehewa kamwe. Ndio maana ni vibaya kuishi ndani ya huduma, kuishi ndani ya kanisa, kuishi ndani ya familia, ukisema niko ndani ya Yesu na hujatubu dhambi. Haleluya, haleluya. Injili ya kwanza ya Yesu alisema ya kwamba tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Inamaanisha ya kwamba ufalme wa Mungu unapokaribia, dhambi zitoke kwanza. Na hakuna mahali pengine dhambi zetu zitatoka, ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mmoja wetu. Apigiwe makofi Adonai. Na huyu Yesu, niseme kwa nguvu tena, anawapenda wale wote wajiitao wachawi, wale wote wajiitao walevi, wale wote wajiitao washarati. Akasema wale wale ndio walionifanya niziache mbingu nikuje duniani. Haleluya! Nipige makofi neno la Adonai. Inasema ya kwamba kungekuwa hakuna magonjwa duniani, kungekuwa hakuna washarati duniani, Yesu angelikuja. Amekuja kwa sababu ya wale waliopotea, hawaoneshe njia ya uzima. Haleluya! Tusiwazuilie milango, ufalme wa mbingu ni wa kwao. Neema ni nini? Neema ni kupatia mtu riziki ambayo hakustahili. Haleluya, haleluya. Biblia inasema neema alipofika ulimwenguni, hata mwanamke yule ambaye ametokwa na damu miaka 12 ambayo ilikuwa najisi, neema imemfikia mlangoni, akauona utamu wa Yesu. Nipige makofi neno la Bwana. Neema inamaanisha nini? Neema inamaanisha ile najisi ambayo imepigwa na vibaka, walimu wakapita, mashemasho wakapita, wachungaji wakapita. Neema alipofika, ambayo ni Msamaria mwema, akamwambia njoo, panda kwenye punda, nimekuja kwa sababu yenu. Haleluya! Nipige makofi neno la Adonai. Tuko hapa leo, yoyote ambaye iko na wasiwasi na huyu Yesu, tena nathibitisha kwa imani ya kwamba Yesu yuko na yuko mzima na hatakuja tena. Haleluya, haleluya. Mtu Tukisema amekufa, ndugu yetu leo ametuacha, mwili wake tumebakia nao, lakini yeye hayupo tena. Inamaanisha ya kwamba wewe sio huu mfuko wa mwili ambao uko mahali hapa. Siku utaondoka, tutasema mwili wa marehemu uko mochwari. Inamaanisha marehemu yuko wapi? Haleluya! Kwa hiyo kama uko hai, huwa unajua ya kwamba wewe uko ndani. Huu mwili ni mfuko unaokusaidia ili ufike mkazi, ili ukule chapati vizuri. Na ndio maana Biblia inasema tusisumbukie sana huu mwili, kwa sababu ni mfuko. Wakati wewe mwanadamu utaondoka, hiki kimfuko kitabakia hapa kimya, kama vile ilivyokuwa siku ya kwanza. Biblia inasema kilikuwa akitembee, kilikuwa akitikisiki, kikapewa pumzi ya uhai, kikakuwa kiumbe hai. Kwa hiyo ndugu yetu leo akipata pumzi ya uhai atasimama hapa. Haleluya! Kwa hiyo pumzi ya uhai ndiyo wewe. Wewe sio suti, wewe sio dineti, wewe sio mesh, wewe sio wigi. Wewe ni pumzi ya uhai iliyo ndani yako. Lipige makofi neno la Bwana. Na kama kuna kitu unastahili kukilinda kwa maisha yako, sio koti. Koti itaharibika, gari litavunjika, ni yule roho akaaye ndani yako. Ni kitu sahihi cha kulinda, kwa sababu siku moja utauvua mwili, siku moja utauacha mwili, utanyamaza ukimya kama vile alivyonyamaza mtu wa kwanza Adamu, mpaka alipopata pumzi ya uhai. Na hiyo pumzi ilipofika ilikuja na vitu viwili. Pumzi inapofika inakuja na roho na nafsi. Haleluya, haleluya. Namaliza kwa kusema watu wengi unaowaona leo, roho wa Mungu hayupo ndani yao tena, lakini wamebaki na nafsi. Halo, kwa sababu roho wa Mungu ukaa ndani ya wana wa Mungu peke yake, lakini nafsi ni kwa kila aitwaye mtu wa Mungu, kwa sababu kuna wale waitwao wana wa Mungu na kuna wale waitwao wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na roho wa Mungu, na watu wa Mungu ni kila mtu anayejikuta iko na mwili kama uwangu, huyo ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu wanapatikana ndani ya watu wa Mungu. Mungu anaenda ndani ya shamba ambalo linaitwa watu wa Mungu, anachagua wana. Ndio maana tumesema tumechaguliwa kwa neema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tusiwadharau, kwa sababu ndani yao wale walevi, wale wachawi, wale washarati ndio mtatoka watumishi kama mie siku ya leo. Nipige makofi ya Adonai. Wale walionitupa jana leo wamenikuta madhabahuni. Haleluya. Usiwafungie njia walevi, usiwafungie njia washarati. Ndani yao ndio mna maaskofu wa kesho. Haleluya, haleluya. Ni lazima tuwapende kwa roho moja, kwa sababu ndio shamba la Bwana. Wale wakikauka kanisa linanyakuliwa. Tuko hapa duniani kwa sababu yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Hao wakikauka kanisa linanyakuliwa, kwa sababu kutakuwa hakuna kazi tena. Lipige makofi neno la Bwana.
Bwana asifiwe tena. Ubarikiwe sana papa, neno nzuri sana. Badilisha msimamo wako, mpokee Yesu. Kama bado utaona stafu ya kanisa iko hapa. Ndugu yetu huyu alisimama kanisani siku moja akasema, tangu leo ninampatia Mungu Yesu Kristo maisha yangu. Na ndio maana tuko hapa. Inabakia kwako wewe kama ungali na wasiwasi naye, lakini najua hata kwa sekunde moja ya maisha yake labda alimtamkia Yesu kama yule mwizi msalabani anasema unikumbuke utakapokuwa. Hakuongea maneno mengi. Na ndugu yangu, kwa sababu ndani yake alijua kama huyu Yesu anaishi, na akaja kanisani akasema ninamkuja kumkubali huyu Yesu. Na najua siku yake, dakika yake ya mwisho alimtamkia yule Yesu aliyemtamkia kwa madhabahu. Bwana Yesu alibariki kanisa. Basi tutaenda kukaribisha Juu ya hotuba fupi ya maisha ya marehemu, na vile vile tutakuwa na wageni baada ya familia. State ya Ohio iko na mjumbe wake ili kuweza kusikia nini wanazungumza. Karibu familia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Miwechi miomo. Mara nitakwenda kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu najua tuna wengi ambao wasiofahamu Kibembe. Kwa niaba ya familia ya Bashinyaka, nyumba ya Ala, nimesimama hapa kutoa shukrani kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamejisikia kuomboleza pamoja nasi. Ni kweli tuna pigo kubwa ambalo limetukuta na kumpoteza kijana wetu. Ni masikitiko makubwa kwa sababu huenda mtu na familia waga wanategemea ndugu yetu ameumwa, kaenda hospitali, amelazwa siku mbili tatu. Hiyo kila mwanadamu anaitegemea, lakini ile ambayo limetukuta kwa leo linatuumiza sana kama familia. Ni wechi. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri maisha ya hapa Marekani, huenda wengine wangekuwa kwenye kazi zao huko katika maisha yetu ya hapa Marekani, lakini nimejisikia kwamba muwe pamoja nasi kuomboleza na kumsindikiza marehemu ambaye ametuacha. Na kwa maana hiyo nadhani kwamba nje kuna wengi sana ambao wangetakiwa kuingia hapa, ila mazingira haikuruhusu wawe ndani. Shukrani zetu ziwafikie hao wote ambao wako nje kwa niaba ya familia ya Bashimnyaka hapa Marekani. Pili, niende nishukuru state ya Ohio kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika msiba huu ambao umetukuta. Nashukuru pia familia ya Washimnyaka hapa Columbus kwa mchango mkubwa ambao walifanya kwa ajili ya msiba wa ndugu yetu ambaye ametuacha. Na tatu, nitaenda kushukuru Wabondo wote Marekani. Ni kweli kipindi hiki ni kigumu kwetu sote Marekani mzima, kwa sababu kuna misiba ambayo imetukuta hapa hata sisi hatuna jibu. Na kwa maana hiyo mtuwie radhi, tutachukua muda kidogo, kwa sababu huenda kila mmoja anakuja hapa anahitaji ajue nini ambacho kimewakumba familia hii hapa. Na licha kwamba hatuna picha na jibu sahihi, lakini msikie kile ambacho kilitukuta mpaka marehemu atuache. Ni wechi. Nitakaribisha kwanza ili mupate hotuba fupi ya maisha ya marehemu pamoja na historia yake ya familia. Karibu.
Benu miwechi longe. Tutasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu, na nikishamaliza kusoma mzee wetu Nonda atakuja kufafanua namna gani mtu alivyofariki. Marehemu anaitwa kwa jina la Ahadi Baruani Pike wa familia ya Bashimnyaka Bashe Ala, nyumba ndogo ya Chinjwa. Wazazi wake, baba mzazi wa marehemu anaitwa Nicholas Baruani Aochi na mama wa marehemu anaitwa Binwa Minyeko. Wazazi wote hawa ni wa familia ya Bashimnyaka, nyumba ya Ala. Maisha ya marehemu hapa duniani, kuzaliwa hadi kifo. Marehemu alizaliwa nchini Congo Democratic, tarafani Fizi, Kijiji cha Elemyonga. Alizaliwa mnamo tarehe 25 za mwezi wa 5 mwaka wa 1996 na alifariki mwezi wa pili tariki 20 mwaka huu tunao. Ukipiga mahesabu hapo utakuta marehemu ameishi hapa duniani miaka 27. Ndoa, marehemu alikuwa na mke mmoja tu, na huyu mke wake anaitwa kwa jina la Machozi Ausa wa familia ya Bazoba. Ndoa hii ya marehemu Ahadi Baruani na mke wake Machozi Ausa walipata neema ya kuzaa watoto watatu. Hapa nitafafanua kidogo. Kipindi marehemu hajafa walikuwa na watoto wawili wa kiume na mke wake alikuwa mimba ya karibuni miezi 9. Alipofariki hivi hivi tu majuzi, mke wake akajifungua mtoto wa kiume, na wote wapo hao watoto ni wa kiume, watoto watatu. Elimu, marehemu alisoma kuanza elimu ya primary school na alipata certificate ya darasa la 6 na aliendelea na shule la sekondari, na hivyo hakuweza kukamilisha shule la sekondari, akaishia deuxième CO. Wale wenyewe wametoka Kongo wameshajua hivyo. Hakupata diplome d'etat isipokuwa tu alisoma hadi darasa la pili kama nilivyosema. Pia japo marehemu hakuweza kupata cheti cha high school, lakini marehemu aliendelea na kusoma. Aliendelea na kusoma fani mbalimbali. Katika hizo fani mbalimbali marehemu alisomea mambo ya urembo na aliendelea vizuri na kazi hiyo ya urembo. Kazi marehemu alikuwa anafanya kazi za mikono. Pamoja na hizo kazi za mikono, pia marehemu alikuwa na kazi ya kusuka nywele na kunyoa nywele za aina mbalimbali. Yaani wetu kuhusu kifo cha marehemu, nitamkaribisha mzee Nonda aje kufafanua jinsi marehemu alivyofariki. Karibu.
Beno miwechi longe. Najua nitajaribu kuongea kwa lugha ya Kimombo, lugha ya Kiswahili. Hizi sauti mnazozisikia ni sauti kutoka kwenye familia ya Washinyaka. Labda tutachukua na muda kidogo, mtusamee kwa hilo. Sasa niseme hili, na neno ambalo nitakalolisema hapo, hilo hilo ndo mtakapolipeleka huko majumbani kwenu, na mtawaambia wengine watu ambao hawakubahatika kufika hapa, kwa sababu msiba huu uliingiza watu mawazo mbalimbali, na watu wengine wakaongea maneno yasiyokuwa mazuri ambayo hayakuridhisha katika familia hii. Iko hivi, mtu anapozaliwa kuna aina nne za kuzaliwa. Kwanza, mtu anazaliwa katika familia, mtu anazaliwa ujombani, mtu anazaliwa katika marafiki, mtu anazaliwa katika roho, yani kanisa. Na watu hawa, mtu akifariki lazima huwa wanapewa taarifa na familia. Bwana ndugu yenu amefariki na kilichomuua marehemu ni kitu fulani, ugonjwa fulani. Lakini baada ya hapo tu, kabla tujatoa taarifa yoyote ile ya ndugu yetu alifariki na kitu fulani ama ugonjwa fulani, watu wengine walisambaza huko ya kwamba marehemu alifariki kwa kunywa pombe, ijapokuwa hiyo ni habari ya uongo.
Ni habari ambayo ilituhuzunisha sana, na taarifa hizo za marehemu zilitoka hospitalini moja, ijapokuwa zingine hatujazipata kamilifu, ila ambazo si tuliambia watu ndio hizi nitakazozisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tariki 19 za mwezi wa pili ambao tumeacha, marehemu alikuwa mzima tu wa afya. Walijielekeza sehemu fulani kwenda kufanya mafao yao ya mwaka ama tax return, wakamaliza shughuli zao zote, wakarudia nyumbani vizuri tu na mke wake. Walivyofika mahali wanapoishi ama kwenye apartment wanapoishi, alimwambia mke wake, mimi naingia kwanza kwa bwana mdogo, nenda nyumbani, najua tumeshafika nyumbani. Kweli alijielekeza kwa bwana mdogo wake, akaangalia mtoto wa bwana mdogo wake, wakaongea, akamwaga tu, bwana mdogo, mimi naenda. Hiyo siku kulishinda hali ya hewa nzuri sana. Ilikuwa saa 11 za jioni kuelekea saa 12. Alivyotoka hapo, hakuna mtu yeyote yule aliyejua ya kwamba alienda na nani, alienda kwa nani, na aliingia ndani ya nyumba ya nani. Hiyo siku tulikuwa na msiba hapa wa baba yake ya mwenyekiti wetu wa state Asokulu Mlechi. Ndio siku tulitinda msiba, watu wote na vijana wote walienda kukesha kwake. Mke wake naye akajua kwamba mume wangu alienda kukesha naye huko msibani. Watu wakalala, tukaamka. Ilivyofika saa 4 za asubuhi, mimi nikapigiwa simu, nonda huku ndugu yako amezimia na iko chini hoi tabani. Nilijielekeza kule. Nilivyofika ile mahali ambako amelala, nilimgusa nikamkuta mtu kweli tayari ameshafariki. Polisi tuliita, waganga walikuja, wakafanya mambo yao yote kubusti mwili, kushtua roho, labda inaweza chemka, lakini haikuwezekana. Ilibidi apelekwe kwanza hospitalini. Alivyofika hospitalini, tulikata shauri, acha twende kama familia. Tukaenda pale hospitalini. Baada ya dakika 30 tukaambiwa na dokta ya kwamba ndugu yenu kashafariki. Na hakufariki hapa, alifariki tangu huko huko nyumbani. Wakaturuhusu tuangalie mwili wa mtu. Tukauliza maswali, je, tunaweza kukagua mwili wa ndugu yetu? Dokta akasema mna haki, na akafunua maiti. Tukamkagua kuanzia kichwa mpaka kwenye nywele na mpaka kwenye kucha. Kwenye kichwa alikuwa hajapigwa na kitu chochote wala kupigwa chuma chochote. Kwenye shingo labda walimnyonga, ilikuwa si hivyo. Kwenye mwili tukaona alikuwa ni sawa tu, wala hakupigwa hata kitu chochote kile. Basi wakatuambia tutapeleka mwili wa ndugu yenu katika hospitali nyingine ya serikali ili waende kumpima wagundue kitu gani kilichomsababisha umauti. Akapelekwa kule, wakatuambia kwamba kule mtu atafanya muda wa siku 10 ama siku 7 watatupa majibu. Lakini baada ya siku 2 wakatupa majibu, njooni msaini huku na mkamate ndugu yenu apelekwe mahali ambako mnapopenda azikiwe kwenye mochwari yoyote ile. Tukauliza mtupe majibu, wakatuambia kwamba majibu baada ya miezi 4 ama miezi 5. Lakini kabla ya hapo pale hospitalini tulimuuliza huyo mganga, huyu ndugu yetu jinsi mlivyompokea hapa, mlimpokea kama maiti, mkampima, mligundua ndani yake kuna alcohol ambayo iliyomsababisha umauti. Alisema hivi dokta, tulimpima ndani yake hakuna alcohol yoyote ile, hakuna madawa yoyote ile ya kulevya. Yaani ndugu yetu hakukuwa na kunywa siku hiyo. Na hicho ndo maana mimi nilitaka nisimame hapa nifafanue na niambie watu, kwa watu ambao waliosambaza hiyo habari ya kusema ndugu fulani alifariki kwa pombe au walieneza uongo. Sasa watu msiwe mnaeneza uongo namna hiyo, mnasubiri familia itoe neno, na ijulishe watu ndugu fulani alifariki kwa ugonjwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndo ugonjwa ulio wa mtu, haukujulikana ni ugonjwa gani. Tunasubiri tu siku kwa siku watatupa taarifa, na wakitupa taarifa najua watu wote Marekani watajua. Asante sana.
Ni weche, nadhani wote tumesikia ambaye ni shuhuda aliyekutania kwenye tukio, huyo hapa ameshuhudia. Na kweli nisisitize, mpeleke hilo ambalo amelisema. Ni masikitiko kwamba wengi tunaowapoteza hatuna taarifa zao za vifo, jinsi wamekufa. Majuzi tumepoteza pasta hapo Nashville, na yeye hatujui kipi ambacho kilimkuta. Mwingine huyu hapa tunaambiliwa kwamba miezi 4, ila tunajua kwamba yote tuyaweke kwa Mungu. Walisema kila mtu na gari yake, ikiwa ni ya kwake, hiyo Mungu ampokee katika hiyo njia yake. Na samahani kanisa, huenda ningemwalika, tuliomba radhi mapema, mwenyekiti wa Lushinyaka Bashimwe Nemga Marekani, ikiwa yuko hapa karibu, angefika hapa ili amkaribishe.
Mwili wa marehemu ndugu yetu ambaye ametutoka. So pole sana kwa wafiwa, pole sana kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu, na muda huu tunaelekea kwenye mazishi, tunaenda kwenye mazishi. So tungeomba tuongozane na kila kitu, taarifa zote mtazipata kwa Alobo Vibes
Na pia kwa kaka Jambazi.
na vile vile Kaka Jambazi TV mtapata kila kitu. Msisahau kusubscribe, share, like na comment.
Utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbinguni na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia, hatalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbinguni na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia, hatalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe. Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako, e Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbinguni na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia, hatalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba
Pia Baba, tunakapopoteza ndugu yetu, tunajua Mungu hakuna mfaraja mwingine asipokuwa wewe Baba wetu. Kwa muda huyu Mungu tunaanza kufanya Mungu kuingia kwa kazi Mungu ya kufanya mazishi.
Baba, acha uendelee Mungu kuwa nasi na hii kazi itendeke. Tunajua kama hakuna mtu mmoja mwenye atapashwa kuvuka hii kitu. Sisi wote Mungu tunajua ni njia, kwa sababu kama tunapenda kuwa na wewe mbinguni, inabidi tupitie, na mtoto wako Yesu Kristo alipitia hii na ndiyo akapata ushindi. Kwa ushindi wake na siye Mungu, tulipashwa, tuliwekwa Mungu kama washindi, kwa sababu ni kitu inapita, na siye Mungu tutaipitia na tutashinda vile vile, naye alishinda. Sifa na shukurani acha vikurudilie, na uendelee Mungu kutupatia moyo Mungu wa kuvumilia na kuweza kujikaza, kwa sababu Mungu we ni Mungu wenye hautatuacha, lakini mapenzi yako itaendelea kutendeka. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kwa kuomba na kuamini. Amen.
Basi hapa hatuna muda sana, acha tumalizie haya maneno ya Mungu ambayo mahali tumeishia. Mahali tumetoka pale mochwari, tumesema ya kwamba wewe ni roho unaishi ndani ya mwili, na ipo siku mwili atabaki kama mwili, na ule roho ambaye ametoka mbinguni atarudia mahali alipotoka. Tutakwenda kuthibitisha hiyo kupitia neno la Bwana. Yale maandiko tuliyosoma leo, tunaenda ndani ya kitabu cha Mhubiri tena tuthibitishe yale. Mhubiri ile 12 tutasoma mstari mmoja tu wa 7 na utasaidia kila mmoja wetu. Biblia inasema, nawe mavumbi utarudi udongoni ulipotolewa, na roho atarudi kwa Mungu aliyemuumba. Amen. Hiyo inamaanisha ya kwamba ipo siku moja Daudi alikaa akasema ya kwamba vile dhambi zinavyokwenda kuongezeka duniani, miaka yetu inaendelea kupungua, kwa sababu watu kama wakina Musa, wakina Noa wameishi miaka mingi, miaka 100 na kitu. Leo sisi unakuta mtu yuko na miaka 50 anakuwa mzee, sio kwa sababu ametaka, ni kwa sababu dhambi zimetawala ulimwengu. Biblia ndani ya kitabu cha Methali ile sura ya 90 mstari wa 10, Biblia inasema miaka yetu inakuwa 70, ukipata neema unaeneza 80. Na hiyo yote imesababishwa na dhambi kuenea ulimwenguni. Na miaka inayokuja watu wataanza kuzeeka, na miaka 40 anakuwa mzee. Kwa sababu ya nini? Zile dhambi zimetawala dunia. Lakini mkumbuke tulisema kule tumepata neema, ndiyo mlango. Ndio maana wale ambao wameokoka iko na miaka 70 unaona kangali ka kijana. Halo? Halo? Pigia neno la Bwana makofi. Watu ambao wameshindwa kuokoka wanazeeka mapema. Ndio maana ukiangalia maisha yako na maisha ya homeless, hata kama unamzidi miaka unakuta anakuwa mzee kabisa, kwa sababu kuna kitu kimetoka ndani yake. Nini tunapenda kusema leo? Ukatae usipokataa, maisha yetu ya umilele ni mbinguni, kwa sababu sisi ni roho, na Biblia inasema siku moja tutamlaki mawinguni. Wakina nani? Ni wale wanaookoka. Amen. Niliwaambia pale mochwari ya kwamba yule Adamu aliyefukuzwa ndani ya shamba la Edeni, Yesu alikuja kumwambia bado kuna nafasi, hata kama Adamu alifukuzwa, njoo nifuate mimi, ndiyo njia ya uzima, nikuoneshe hatima yako, nikuoneshe kusudi la wewe kuumbwa. Ndio maana tunasema Yesu ndiyo njia. Ni njia ya kwenda wapi? Ya kutuonesha Edeni ambayo tuliumbiwa tangu misingi ya ulimwengu haijakuwa pale. Lipigwe makofi neno la Bwana. Biblia inasema Mungu alipoumba huyo mwanadamu wa kwanza, mahali penye alimuweka sio downtown. Mahali penye alimuweka ni ndani ya shamba, kulitengeneza, kulilima na kulichunga. Na kwa sababu tumepotea, Yesu akasema, mimi munifuate niwaoneshe hatima yenu. Kama tunamfuata Yesu leo ni kwa sababu yeye ndiyo njia. Ule mti wa uzima ambao ulibakia ndani ya shamba la Edeni, wakafukuzwa wasiule, alikuwa Yesu. Ambia jirani, alikuwa Yesu. Halo. Kwa hiyo bwana yako ama mke wako, kaka yako asikutenganishe na Yesu. Asikutenganishe na Yesu. Yesu ndiyo kila kitu. Kwa sababu hata hii miaka 70 tunasema leo, utaulizwa siku moja ulifanya nayo nini duniani. Miaka 70 tukikupatia ka overtime 80, unafanya nayo nini duniani? Biblia inasema kila mmoja ataulizwa, na yule ataulizwa ni huyo roho anayekaa ndani yako, kwa sababu hivi minofu na hivi mifupa vinabakiaka kama vya ndugu yetu vimebakia, yeye haiko hapa tena. Ina maana yeye ni roho ambaye alikuwa anaishi ndani ya mfuko ambao unaitwa mwili, na wakati unapoondoka unachukua ule mfuko unaacha, unauvua. Ndio maana tunasema mwili wa marehemu uko mochwari, lakini marehemu haiko tena. Lipige makofi neno la Bwana. Kwa hiyo wewe ni roho, na kama wewe ni roho uanze kufikiri kama roho, utende kama roho, uishi kama roho. Minofu na mifupa isikusumbue, hatutaenda na madineti. Halo, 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 tuko pamoja? Basi tuishie kwanza hapo, tunyanyue mwili wa ndugu yetu.
Kawapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake, asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Kama leo nikifa, kila mtu atanisifu kwa lake. Ametutoka msanii wetu tuliyempenda, eti pengo la Kanumba ataliziba nani? Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu kwa nyimbo na sala za huzuni. Wenzangu, leo niko hai, twachukiana sana, usoni twacheka, rohoni ni vita vikarie. Twambiane, tusameane, tuishi kwa amani, upendo, furaha yetu hadi mbinguni, furaha ile ya milele. Mola, mimi maskini mnyonge mmoja, kupigana na jeshi la watu 1000, simuwezi hata mmoja. Tusiposameana tutasameana lini tukishakufa? Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake, asiuache mguu wako.
Mwili wa ndugu yetu unakuwa ndani. Kitu tutafanya kama wachungaji ni kufunga ili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana nilikuwa naita wenzangu ambao wako kule tukuje tushikane mkono tufunge ile eneo. Biblia inasema ya kwamba wakati Musa amekufa, shetani alijitokeza akasema ya kwamba huyu Musa huyu ni mmoja wetu, kwa sababu alikufa akiwa mwenye hasira hasira sana. Lakini Mungu akasema ya kwamba nitatuma malaika kule. Mikaeli akashuka, Biblia inasema akapigana na shetani kwenye mwili wa Musa. Na malaika mkuu Mikaeli akashinda vile vita, akauchukua mwili wa Musa. Na Biblia inasema mpaka siku ya leo Mungu alimzika Musa mwenyewe, ina maana aliuficha mwili wa Musa. Kwa hiyo kuficha mwili wa ndugu yetu ya kwamba wale ambao watakuja usiku kumtafuta wasimuone tena. Wawe wachawi, wawe wafumu, wawe wanani, hawatamuona. Tutamfunga hapa kiroho kwa sababu mwili huu ni wa maana sana. Amen. Amen. Biblia inasema siku ya mwisho makaburi itafunguliwa. Ina maana hili kaburi pia litafunguliwa, litakuwa wazi. Ni la maana sana. Tunataka kufunga hapa kiroho, na wachungaji sisi wote tutaomba kwa umoja, na ambaye atamalizia kwa maombi yetu ni Pastor Alo. Tuombe, tuinue mikono juu, sema maneno machache kwa sababu ya eneo hili. Mtakatifu Mungu uliye juu, tuko hapa. Aliposimamisha fimbo Musa, maji yalisimama. Kuna uwezo katika mkono wa mtumishi, kuna uwezo ndani ya mikono ya watakatifu. Tuseme nini siku ya leo? Mahali hapa pamekuwa mahali patakatifu, mahali pako pa kutembelea. Roho Mtakatifu, miliki eneo hili, umetufaa sana. Karibu.
Mungu Baba ulicho mbingu yote, asante kwa kipindi kwa muda huu, kwa kuseti kwa kipindi muda huu, kwa kwenye sehemu hii ya makaburi wakuacha mpendo wako Mungu Baba. Ulijua kuwa hapo kwa wakati pamoja na Paris uli hai. Ulijua kwamba mpendo kuacha kwa wakati, lakini uli hai. Tuende kuacha eneo katika mikono ya Papa. Kwa Mungu waende kuizunguka hii eneo, ilinde kukinga Mungu Baba, ili ibilisi asipate nafasi, ili ibilisi takatifu isifike hapa, ibilisi takatifu asifike Mungu Baba. Tunaacha takatifu akana maana kudumu Mungu ali hai. Tunaacha takatifu malaika wa mbinguni walinde kukinga sehemu hii Mungu Baba. Ilinde na ikingo takatifu, ili shetani asipate nafasi Mungu Baba. Tunaamini jina la Baba na Mwana Mungu hayo. Amen.
Amen. Kwa hiyo tutaweka udongo kama maua takatifu. Biblia inasema wakati Mungu alikuwa amesirika, wakati Adamu amemkosea, akasema ya kwamba kwa sababu umenikosea, mavumbini utarudi wakati utakufa. Kwa hiyo hayo yalikuwa maneno ya hasira ya Mungu. Lakini wakati tumeokoka, tumeingia ndani ya neema na furaha ya Yesu Kristo, tunapoweka udongo huu, sio kwa sababu ya hasira ya Mungu, ni kwa sababu ya maua ya kusindikiza ndugu yetu, kwa sababu yale ambayo yalikuwa laana, Yesu ameifanya kuwa neema. Kwa hiyo tunapoweka udongo sio kwa sababu tunamtupa kwa laana ya mavumbi, hapana. Tunatupa udongo kwa maua ya kumsindikiza kama mpendwa wetu. Lipigwe makofi neno la Bwana. Kwa hiyo kwa usalama na upendo tumeweka maua haya, na wachungaji wengine wanisaidie tafadhali. Wachungaji kwanza, wachungaji. Kuna mwingine?
Wakati familia inaendelea kuweka udongo pamoja na marafiki, tunaomba viongozi wa mji huu watatuambia neno na kutuelekeza nini cha kufanya baadaye. Lolo lembo lolo longene ma.
Takufa Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi?
Wangu katika Bwana mbingu na nchini zake, asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia, hatalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini